Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunaendelea na kukumbushana fadhail na hawadith, a'mal zinazopatikana ndani ya mwezi wetu huu mtukufu wa Shaaban. Tumejaliwa kuzungumza tukio moja linalopatikana ndani ya huu mwezi wa Shaaban. Sasa tuendelee katika tukio jingine kwa huu mwezi wetu wa Shaaban. Mwezi wetu huu wa Shaaban kuna jambo linajulikana hufanyika sanawia, kila mwaka hufanyika, nayo ni nini? Raful a'mal, kunyanyuliwa haya matendo yetu. Ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyibu wal-'amalu as-salihu yarfa'uhu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kwake yeye kila jambo zuri linamfikia, analijua Mwenyezi Mungu na analilipa thawabu zake. Na ikiwa amali ni njema, basi anaipa daraja ile amali kwa kumfanya yule mtu mwenye kuitekeleza ile amali na yeye awe bora. Kwa raful amal, kunyanyuliwa matendo yetu tunayofanya kila siku, ni jambo tunalosema ni common katika Uislamu, ni jambo ambalo la kawaida linajulikana na lime take place kwamba sehemu tofauti tofauti kuna kunyanyua amali kwa masaa, kuna kunyanyua amali kwa masiku, kuna kunyanyua amali kwa wiki, kuna kunyanyua amali kwa miezi, kuna kunyanyuliwa amali kwa mwaka. Kwa hiyo katika mwaka mzima huu mwezi wetu huu wa Shaaban ndio ni mwezi ambao umeainishwa au umefundishwa, umejulishwa ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni mwezi wa raf'ul a'mal. Anasema Sheikh hapa rahimahullah katika kitabu chake Madha fi Shaaban, As-Sayyid al-Allama Al-Muhammad bin Alwi al-Maliki. Sisi hatuna budi kutumia, manake tukisema sisi hatuna ilmu, ni la hakika kwamba kweli hatuna ilmu. Yote tunayofanya tunajaribu vitu viwili, ima ku apply au kuwafafanulia ndugu zetu yale waliosema wanachuoni, lakini sisi hatuna ilmu ya kuyafanya haya ambayo waliyofanya wao. Kwa hiyo wanachuoni wameandika, wameeleza, sisi kazi yetu kuangalia na kuwafahamisha wale zetu ambao hawajaweza kufikia hii nasibu ya kufahamu yale maneno ya wanachuoni, ndio tunachokifanya. Kwa hiyo anasema hapa kwamba min mazaya shahri Shaaban almarufa, katika matukufu na mambo yanayopwekeka na mwezi huu wa Ramadhani, mazaya mambo yanayopwekeka na mwezi wetu huu wa Shaaban yaliyokuwa maarufu kabisa ni nini? Raful a'mali fihi, kunyanyuliwa matendo sanawia ndani ya mwezi kama huu. Wa huwa raful akbar wal awsa', nao ni unyanyuzi huu wa matendo hayo tunayofanya kwa kiwango kikubwa na kipana sana, kama tutavyokuwa tumeelewa mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqad jaa dhalika, na hilo limekuja au limethibiti katika hadithi ya Usama bin Zaid radhiallahu anhu, ambao lipo katika mapokezi ya maimamu wengineo kama vile Imamu Nasai fi sunanihi, na pia ipo katika Imam Ahmad fi musnadihi na wengineo mbalimbali katika wapokezi wa hadithi kwamba Usama bin Zaid radhi ya Mwenyezi Mungu ziwe juu yao ametuambia hivi: qultu, nilisema mimi kumwambia Mtume, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, Lam araka tasumu min shahri min ash-shuhuri ma tasumu min Sha'ban. Ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, sikuoni mimi wewe ukifunga katika miezi hii ya kufunga kama unavyofunga mwezi wa Shaaban. Kulikoni? Kuna nini? Ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, tubainishie lipi hapo? Qal, Mtume akajibu, dhaka shahrun yaghfulu an-nasu anhu baina Rajab wa Ramadan. Huu ni mwezi, anamwambia huu ni mwezi, huo ni mwezi ambao wanaghafilika watu, kwa sababu watu wanapay attention zaidi, kama tulivyosema jana, katika Rajab ni min ashhuril hurum, katika miezi ile mitukufu aliyotaja Mwenyezi Mungu. Wa Ramadhan ni katika miezi ambayo unzila alquran fihi, ni miezi ambayo imeshushwa Quran ndani yake. Kwa hiyo watu wanapay attention kubwa sana, wanatilia muhimu na mkazo kwa hali kiwango cha juu. Lakini hii Shaaban baina baina. Haya ni maneno ya mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam na tathmini yake kwa watu wa wakati wake. Sasa na watu wake ndio hao wana juhudi hali ya juu. Sembuse sisi sasa leo juhudi zetu ziko chini. Anasema shahrun dhaka shahrun, huo ni mwezi yaghfulu an nasu anhu baina Rajab wa Sha'ban wa Ramadan. Ile kuishia hapo mtu akasema bal wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, ni mwezi ambao zinanyuliwa amali za waja kwenda kwa nani? Kwa Mola mlezi wa viumbe vyote. Anatoa sababu za kuonekana yeye anafunga mno ni ipi? Akamalizia Mtume kwenye hadithi hii kwa kusema wa uhibbu an yurfa amali wa ana saim, na mimi napenda anyanyuliwe amali yangu kupeleka kwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa na mimi niko katika funga, kwa sababu ni hali aipendayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kullu amalin lahu ibn Adam, kila tendo ni lake mwenyewe binadamu. Manake kwa ile namna atakayolitekeleza watu wanaweza kudefine kwamba hili liko sawa, liko sawa, illa saum, isipokuwa saum tu li ni mwenyewe tu ndo naitawalia, wa ana ajzi bihi, na mimi ndo mwenye kuilipa hiyo kutokana na mtu, kwa sababu kumuidentify mtu huyo amefunga haswa ni ngumu, labda uashumu tu kwa mtu amefunga hali anywe, lakini inside ya mwenyewe kwamba amefunga ni jambo analitawalia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtu anasema wa uhibbu an yurfa amali, zinyuliwe amali zangu, wa ana saim, na mimi haikuwa mwenye kufunga. Imam Al-Mundhiri katika Targhib wa Tarhib akawa anasema hadithi hii inaonyesha ule ukubwa na umuhimu. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwezi huu anaupa nafasi? Kwa sababu alipata na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tunavyoona, ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, kwamba alifunuliwa kwamba mwezi huu wa Shaabani ndio matendo yananyuliwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ingawa zimekuja pia maeneo mbalimbali ya kuonyesha kwamba amali zetu zinanyuliwa kila siku, zinanyuliwa kila wiki, kama tutakapokuwa tumejaliwa kueleza. Lakini hii ni sanawia, maana ikishatoka hapo imemaliza Ramadhani, tunakwenda matendo yetu kwa ujumla mwaka mzima na kujaisha Shaabani yanarafiishwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yote mwaka mzima uliofanya yanarafiishwa. Sasa kurafiishwa amali zetu, na wewe ukaja kuonekana ile time ambayo amali yako inarafiishwa uko katika somo, ni jambo litakupa accessibility ya kwamba wewe upate, itakusahilishia kwamba uwe miongoni mwa kufanikiwa hizo amali. Ndio maana kwamba mtu naye akawa anajitahidi mwezi kama huu, kama imekuja ile riwaya kwamba alifunga Ila kidogo ndo alifungua. Ila akasema alifunga siku chache akafungua siku nyingi, kama tafojeliwa kuelezwa. Kwa hiyo na sisi kama sisi tujitahidi kuwa ni watu wenye kuzingatia fursa. Huu mwezi wa Shaabani ni fursa, kama hivyo usema kwamba ni fursa kubwa ya kufunga. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikifunga sio sababu nyingine yote, anapenda mwezi kama sasa. Hatujui amali zinanyanyuliwa mwezi katika 10 la mwanzo, 10 la pili, 10 la tatu, siku ya kwanza, siku ya 4, ya 20, hatujui. Kwa hiyo ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikijitahidi kufunga sana, etisi isadif ile hali ya kunyanyuliwa amali na yeye hali ya kuwa amefunga. Sasa huyu ni mtume wetu sallallahu alayhi wasallam anafanya matendo kwa ajili ya nini? Ya kwa ajili ya kutufunza sisi. Akasema mwanachuoni huyu kwamba walaisa hadha raf'u, na sio huku kunyanyuliwa huku hizi amali tunazozungumza khassa bi Sha'ban, kwa imehusika tu na Sha'ban, bal jaa fi ahadithi sharifa, bali zimekuja katika maeneo mengine hadithi ma yadullu ala ta'addud rafi al-amal fi awqat mukhtalifa, kwamba imejulisha kunyanyuliwa amali katika time tofauti tofauti, lakini Sha'ban nao umejulikana. Tuseme kwamba maana kuna watu ugomvi wao kwamba kuspecify kufanya nini, kufanya khas, kutakhsis, kuhusisha jambo, yani kwamba ugomvi wao, kwa nini unahusisha jambo hili, yani kwamba jambo hili linahusika na time hii au wakati huu, ndio shida yao iko hapo. Kama unafanya fanya, lakini kusema kwamba jambo hili linahusika sawa tarehe fulani au mwezi fulani ndio lifanyike, kwa nini kuhusisha vipi? Ile ndio inawapa tabu. Sasa tuchukulie kwamba haya hatujahusisha kwa mwezi wa Shaabani tu ndio inanyanyuliwa amali, lakini umetajwa ni miongoni mwao. Kwa hiyo kukaa tukakumbushana kwamba Shaabani jamani ni mwezi wa kunyanyua amali, kuna kosa gani mtu akifunga? Kama tulivyosema vile, kufahamu nususu za wanachuoni ndio shida tulionayo wakati wetu. Kwa kila mmoja anaweza akasema anavyotaka yeye. Kwa hiyo zipo hadithi zinaelezea nyakati nyingine nyingine, lakini Sheikh alikwambia la tanafia bainaha, hakuna makinzani, makindano, kupishana, labda kwa sababu imekuja riwaya imeelezea mbona rafa amali, kunyanyuliwa amali kwa siku kadhaa, au mbona rafa amali kwa time fulani, kwa nini imesema ni Shaaban? La, katika Shaaban nao imesemwa. Kwa hiyo tunyamaze kimya, kwa sababu tusikudhiridhishe wewe kwa sababu tusiseme kitu chochote Shaaban, kwa sababu nini haija specify na sehemu hiyo. La, tuweze kufanya hivyo maadam Shaaban nayo imetajwa ni moja katika miezi ambayo amali zinanyanyuliwa, tutaisema kama tunavyosema sehemu nyinginezo. Sheikh akasema kwamba wala tanafia bainaha, hakuna makinzano baina ya hizi riwaya kwamba labda tamia, fa inna likulli raf'in hikaman tataallaqu bihi, hakika kila kule kunyanyuliwa zile amali kuna hikma kubwa. Kwa nini imekuwa kwa siku? Kwa nini imekuwa kwa wiki? Kwa nini imekuwa kwa mwaka? Kuna hikma zake ambazo arifa man arafa man arafa wa jahila man jahala, kwamba amejua yule ambaye mwenye kujua zile hikma na mwingine hajui zile hikma, lakini zipo. Ndio maana ukaona kwamba maulama wamezieleza na zimekuja katika njia tofauti tofauti. Kwa mfano, iko raful amal fi nahari, raful amal fi layl. Sisi kila siku amali zetu zinanyanyuliwa asubuhi na jioni, mchana na usiku, amali zetu maje zinanyanyuliwa zinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Alafu kuna ile sanawia. Kwani labda tuseme sisi tunapofanya biashara zetu za kawaida huwa hatupati mapato ya kila siku, tunapata, lakini kuna mapato ya mwaka. Kwa unapofika mwisho wa mwaka sasa tunafanya hesabu zetu na mambo mbalimbali pa tunaunganisha, tunapata kujua kwa mwaka mzima tumefanya kadha wa kadha, kwa hiyo tutavuna kadha wa kadha. Lakini kwa kila siku tunapata katika ile biashara yetu na mpango wetu tunaendelea. Kwa hiyo na hii pia sio kwamba ni hoja ya kufanya Shaabani isielezwe ni mwezi wa kunyanyuliwa nini amali. Kwa hiyo ipo raf'ul amal fi nahari wa raf'u fi layl, kwa kila siku.
Ipo katika Sahihi Muslim, an Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala qama fina Rasul sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alisimama kwetu sisi akatwambia maneno matano. Anatuhadithia nani? Abu Musa Ash'ari anatuambia Mtume akatwambia maneno matano. Kwanza akasema inna Allah azza wa jalla la yanamu wa la yanbaghi lahu an yanam, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala halali wala haihitajiki kulala, haihitajiki kabisa katika sifa za Mwenyezi Mungu kulala. Sifa za kulala ni sifa za viumbe. Hiyo moja. Ya pili kwamba yukhfidhu alqista wa yarfa'u, kwamba anachachesha kigawanyo cha mtu na anakizidisha kigawanyo cha mtu katika riziki. Hiyo pia Mwenyezi Mungu anao uwezo wake huo. Kisha akatwambia yarfa'u ilayhi amalu al-layli qabla amali an-nahar, inanyanyuka kwake yeye au inanyanyuliwa. Unaweza kusema yarfa'u, yurfa'u, yote sawa, kwamba yurfa'u ilayhi amalu al-layli qabla amali an-nahari, kwamba inanyanyuliwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu matendo ya usiku kabla ya matendo ya mchana yajaingia. Kwa mfano huu mchana wetu kabla hajaingia usiku yashapelekwa kwa Allah kwamba leo bwana khatibu leo amefanya kadha wa kadha wa kadha, nasajiliwa. Na ndio utaratibu wa mafanikio. Lazima mtu unadhibiti yale yote yanayopita katika lile eneo husika kwa kazi hiyo husika. Kama hakuna utaratibu huo tunafeli. Unaona watu wanakuwa katika kuendesha majambo yao na development, wanajitahidi kuweka vikao, kurekodi majambo ili wapate kujiassess kwamba tunakwenda sawa au hatuendi sawa. Kama hilo hamna, mafanikio hakuna. Na ndio jambo lilokosekana sana katika taasisi zetu za dini. Utakuta hamna development zozote kwa kiwango kizuri kwa sababu hili hamna. Kwanza unakuwa hakuna vision wala hakuna mission. Ni watu alhamdulillah, kwa unataka mtu awe mwema tu. Sasa mtu atakuwa mwema tu hivi? Lazima kuna utaratibu wa kuwa yeye mwema, na mwema kwa kiwango gani, kwa eneo gani. Wa amalu nahari qabla amali layl, na matendo ya mchana kabla ya matendo ya usiku. Hijabuhu nur, mafuniko yake Mtume anatuambia nini? Hijabuhu nur, ile pazia yake ni nuru. Lau kashafahu, lau Mwenyezi Mungu ataifunua hiyo nuru ya kuona hayo matendo, tunaweza tukaona hivi hivi la ahraqat subhat wajhihi mantaha ilayhi basaruhu min khalqihi, yani ingekuwa kwamba kwa neno la mwisho Mtume akasema kumalizia kwamba ile hijabu inayozuia kwamba watu tusione ile ni ile nuru ya Mwenyezi Mungu kuziba zile amali, kwamba watu tungeziona na mwenyewe akataka kuzikashifu, basi zingeweza kufanya ule huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikawa kwa daraja ambayo hafifu. La haraqat subhatu wajhihi mantaha ilayhi basaruhu min khalqi, watu wangekuwa hawana tena pa kujitambua. Kwa Mtume akawaambia hizi hali au haya mambo matano, khamsu kalimati katika hii hadithi kuonyesha kwamba ambapo main point hapa, maana mambo mengi ameyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mwenyezi Mungu hatakiwi kuwa analala wala hahitajiki, anapunguza riziki za watu, ananywa amali mchana usiku, ana hijabu ya nuru, laiti yangu kwa ameikashifu hiyo nuru, waja wake pia wasingeweza kufanya shughuli nyingine, kwa sababu mtu anajiona hali yangu ndio hii, mimi itakuwaje? Lakini yurfa, sasa natakuwa uwe na maoni yale ya basira kwa amali yangu itapandishwa, kwa niifanye nzuri. Lakini kwa tunaona hivi hivi, mtu atakazi ingekataa, Anaona kwamba leo bwana amali zangu zimepandwa mbaya, nashinda msikitini mimi, siendi popote yani. Na yule ambaye anaona amali zake zimekamilika, sasa wacha nitandike jamvi tena nilale. Kwa hiyo ndio maana Mwenyezi Mungu akasema kashafa la harakati subhatu wajhihi mantahi basaruhu min khalqi. Imam Munawi katika kueleza maneno haya makubwa, wako mara nyingine hayafahamiki vizuri, anasema kwamba fa innal hafadhata, kwani hakika wale malaika wenye kutunza hizi amali zote hizi yasaduna bi amali layli, wanapanda kwa amali za usiku, baada inqidai fi awali nahari, baada ya kumalizika pale mwanzo tu wa mchana. Wayasaduna bi amali nahari, na wanapanda kwa amali za mchana, baada inqidai fi awali layli, baada ya kumalizika tu ule usiku wanapanda nazo. Iko hadithi nyingine nasema pia ambao amepokea wote katika sahihain, yani Sahihi Bukhari wa Muslim. Abu Hurairah anatuhadithia kwamba emtambueni kwamba yataaqabuna fikum malaikatu ay yatanawabuna malaikatu llaili wa malaikatu nahari, jueni kwamba wanapeana zamu malaika wa mchana na malaika wa nini wa usiku. Wajtamiuna fi salatain, bas wanakusanyika katika swala mbili, salatul fajri na salatul asr. Ndio pale ukaona zamani tuliwekewa sunna yenyewe kabla haijaja hii virus ya nini ya bid'a, tulikuwa tumewekewa sunna yenyewe watu la asiri pale, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli, watu wanapeana nini, wanapeana mkono musafaha, la'allahu tusafihu almalak, huenda ukapata kumsafihi, kumpa mkono malak, kwa sababu zile ndio time walikuwa wakifanya shift. Kama katika riwaya ilipokuja, riwaya hii tunayosoma hii ni hadithi tunasoma, sio maneno yangu au maneno ya chuoni, ni hadithi, ni sahihi pia, imesihi kwa akida yetu ya Ahli Sunna wal Jamaa, iko katika sahihain kwamba malaika wanapeana zamu shifti fi salati alfajri wa salati alasri. Kwa hiyo tulikuwa tumewekewa na mashekhe wetu pale alfajiri lazima tupeane mikono, ingawa sunna hii siku hizi imekuwa imeondoka sana, wachache watu kwa kuogopa na bid'a wanafanya wachache, yani kama ile wanaonana wanapeana mkono, lakini kupeana mkono ni sunna kubwa katika Uislamu. Kwanza ina faida mbili mtu anapompa musafaha. Acha mambo ya time, tuchukue jambo ni timeless, kwamba usiangalie time gani. Ile kumpa mtu mkono tu musafaha ina faida kubwa sana katika mambo yetu ya imani. Unapompa mkono mtu, faida mbili. Kwanza inaondoa nini? Mifundo. Kama mtu una grudges zile matatizo moyoni humu, chuki chuki moyoni, mifundo mifundo, kwa ule musafaha utaona kwamba inakuja ile connection, unaondosha, unafanya takhfifu. Na ndio utakuta katika kusuluhisha pia kesi nyingi sana zinasuluhishwa, hata mara nyingine mahakamani kuonyesha kwamba watu wameridhiana, ndio haya pianeni mikono, watu wanapiana mkono. Ile ina siri kubwa katika falsafa ya kiimani. Na jambo la pili, tusqitu dhunub, linapomosha dhambi. Si hatutaki kupomoshwa dhambi, kufutiwa dhambi ni jambo kubwa la musafaha. Ndio maana Mtume SAW salam alikuwa akimpa mtu musafaha kwa sababu anajua hii ni tunasema ni the big pinnacle, yani ni kilele hichi cha jambo. Alikuwa akituliza ule mkono wake, hakufanya haraka kuutoa. Akikusalimia asalamu alaykum, kaifa alhal, vipi watu wa nyumbani kadha, tena anakuonyesha kwamba uwe na nguvu. Sio ile yetu sisi ile ya kufanya hivi, ile haipo, ile ya kufanya hivi. Maana tukikutana hiyo tunafanya mkono pap na juu na chini, ile haipo. Msana ukamata mkono sawa sawa na ukamata, akina na utikisa, kaif hal, vipi, mjambo nyumbani wazima. Na mara nyingine na sisi kwa kuogopa labda tusiheshimiwe, mtu anataka kukushumu utake, bila unaweka kidogo pap unaondoa. Tunapoteza suna nyingi, lakini ndio hali inatoa. Suna ni kumkamata mtu mkono kisawasawa, ukamsalimia vipi hali, wazima, kisha ndo unauachia, kwa sababu ni eneo muhimu la kutufutia sisi madhambi na kuondosha zile chuki chuki moyoni. Sasa kwa kuwa maulama walijua these two times kuna shifting ya malaika, Wakawa wameweka suna hii. Alfajiri watu wanapeana mikono, la asiri wewe chunguza, sio swala nyingine, lakini mara nyingi sana, au baada ya darasa, kwa sababu wanasema baada ya darasa yule anaotoa darasa anasema ayati Qur'ania, ahadithi nabawia, anakuwa na nguvu ya kirohania. Kwa hiyo mara nyingi pale ukimaliza malak katika kuondoka kuandika andika zile thawabu, manake hapa hafatil malaika, hapa tunapokuwa tumekaa majlis kama hizi za kheri, malaika wanazunguka. Sasa katika ile kuondoka ondoka, uende na sisi tukakutana nao mkono, unaona mtu Sheikh Abdallah, kumbe sie bwana, amefanana naye tu. Mara ngapi tunaambia bwana, bwana vipi hadhara, usiona yule alifanya hivi, kumbe maskini hata hujaenda kabisa kule yani, wala hujafika, lakini mtu anakufananisha kwamba bwana, mbona yule alifanya vile, alifanya vibaya bwana, vile hivi. Au mtu akupa salamu, bwana tumekuona sehemu fulani bwana. Au mtu anakulaumu bwana, wewe umeona hujanisalimia bwana, kumbe wewe ile sehemu haupo kama ni wale malak, kwa sababu malaki yatashakaluna kaifa shau, wale malaika wanajibadilisha watakao, lakini hawajibadilishi kwa sura mbaya. Tofauti majini, Majini nao wanajibadilisha, lakini mara nyingine anaweza kuja kwa sura nini, mufzia, akaja kwa sura ambayo ya kutisha. Lakini malak wanajibadilisha kwa namna ambayo ilikuwa nzuri. Mwenyezi Mungu atuwafikie. Hii ni uchache tu, kuna kunyanyuliwa amali kwa wiki. Mungu akutuwafikia inshallah. Tutaendelea hizi siku mbili tatu, tutakuwa tuna focus kueleza na mambo yanayopatikana ndani ya Shaaban mpaka ingie Ramadhan. Zile nidhamu za kawaida tulikuwa tukizifanya, fiqh yake sasa hivi ni haya, kukumbushana mambo ya Ramadhan ili tuweze kukaa sawa. Ni maana hii Shaaban kuna vitu vyake, Ramadhan inshallah, ili tuingie Ramadhan na sisi tumejiandaa katika hali nzuri, tumekumbushana, tumeweza kukumbuka, tuweze kupata zile fadhila na siri alizoweka Mwenyezi Mungu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie miongoni ambao yasma'una qawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala ala al-Fatiha. Tutakamilisha hadithi kesho, maana tumeisoma nusu. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma arina haqqa haqqan warzuqna ittiba'a, wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma yassir umurana ma rahat qulubina wal afiya was salama fi dinina wa dunyana. Rabbana sahhil lana ma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif ya latif bina fima nazal innaka latif lam tazal utub bina wal muslimin birahmatika rahmin. Sallallahu alaihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.